Twaja kwenyu tena siku ya leo na ujumbe ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Ni jambo la baraka sana kuona ya kwamba tunaweza hubiri kwenye runinga na hata kwenye social media platform, na ni jambo ambalo halikuwepo kitambo, lakini kwa leo Mungu ametuheshimu. Bwana ametuletea elimu ya mitambo hii na ili kuweza kuhubiri injili hii kwa kila mtu na ili tukaweze kuokolewa. Wakati unawadia wa kurudi kwa Yesu Kristo, muda wa yoyoma, na Bwana anataka ulimwengu wote usikie neno lake, kwa maana watu bilioni 7 duniani .4 wanahitajika kusikia injili. Biblia inasema kwamba katika Mathayo au Mathayo 24 mstari wa 14, injili hii itahubiriwa kwa viumbe vyote katika mataifa yote, na kisha mwisho utakuja. Yaani mwisho haufiki mpaka injili hii ienee kila mahali. Na kama vile tunaona katika ulimwengu mzima mambo yanaendelea kubadilika, kubadilika, na ili moyo wa mwanadamu uyeyuke na aweze kuamini yale ambayo Bwana amenena katika Biblia. Neno hili la Mungu ni la kweli, na maandiko yasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita. Bwana amesema kwamba mimi ni Bwana, for I am the Lord, I speak, and the word that I speak shall come to pass. It shall not be prolonged, it shall not be postponed, but in your days, O rebellious house of Israel, will I say the word and perform it. For I am the Lord, I shall speak, and the word that I speak shall come to pass. It shall no more be postponed. But in your days, O rebellious house of Israel, will I say the word and perform it. Kila neno ambalo Mungu amelinena anasema atalitimiza, atalitenda. Maandiko yanasema kwamba as the rains come down and the snow and waters the earth, causing the earth to bring forth and to bud, giving seed to the sower and bread to the eater, so shall my word be that goes out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish all that I please, and shall prosper in the thing thereof I have sent it. Neno la Bwana halitashindwa, litatimiza makusudi ya Mungu. Unapaswa tu kulisikiliza na mengine yatafuata. Na hata nasi ni kusikiliza, tulisikiliza neno lilikuwa inahubiriwa mahali tunapita, ama pengine kwa crusade, ama mazishi, ama harusi, ama ibada fulani, ama mikutano fulani, ama youth camp. Na tulipolisikia neno hilo likapenya, lina nguvu za Mungu za kupenya roho zetu, na kwa kweli hatupo jinsi tulikuwa tena, tulibadilishwa. Na siku ya leo ujumbe wetu nimehubiri kwa Kiingereza, lakini watu nataka sana kusikia kwa Kiswahili, ya kwamba unaweza penya mpaka kwenye moyo wa Mungu. Unaweza pata njia mpaka kwenye moyo wa Mungu. Finding a way to God's heart. Jinsi ya kupata njia mpaka kwa moyo wa Mungu. Kuna mambo unaweza nena, kuna uamuzi unaweza fanya, kuna matendo waweza kutenda yakamguza Mungu sana moyoni mwake. Na mara nyingi watu wanashindwa, je, Mungu anaweza guzika? Ndiyo, Bwana auguzwa na mambo fulani ambayo tunafanya ama tunanena ama mienendo yetu inamfurahisha, inampendeza, na anaguzwa na anainuka kufanya mambo ya ajabu katika maisha yetu ama katika dunia hii. Glory be to God. Provoking God with good works, ama discovering God's soft spot of his heart. Kutambua mahali ambapo panaweza guzika katika moyo wa Mungu. Nataka tuone maandiko katika kitabu cha Yeremia 31 na mstari wa 20. Tusikie hapo Yeremia 31, hebu tusome hapo ubeti wa 18, 19 na 20.
Yeremia 31 mstari wa 18. Hakika nimesikia Efraimu akijililia hivi.
Mungu anasema amesikia Ephraim. Ephraim ni Israel. Amesikia Ephraim akijililia, anajililia.
Ephraim anajiombolezea tokana na mapigo fulani. Bwana akasikia Ephraim ama Israel akijililia ama akijiombolezea.
Umeniadhibu nami nikaadhibika,
Anasema, Mungu wewe umeniadhibu nami nikaadhibika.
kama ndama asiyeizolea nira.
Ni kama ndama asiyeizoelea nira. Unigeuze nami nitageuzwa,
Kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu.
kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu. Yaani aliponenewa mambo, alikuwa chini ya hukumu na alikuwa akijiombolezea, alikuwa akijililia. Bwana unigeuze nami nitageuka.
Hakika baada ya kugeuzwa kwangu nilitubu,
Baada ya kuguzwa kwangu nalitubu.
na baada ya kufundishwa kwangu nilijipiga pajani. Nalitahayarika, naam nilifadhaika, kwa sababu nilichukua aibu ya ujana wangu. Je, Efraimu siye mwanangu mpendwa?
Mungu aliposikia Ephraim ama Israel akijililia, akijiombolezea, jambo hilo liliguza moyo wa Mungu sana, na mpaka Mungu akajiuliza mwenyewe. Mungu yuko mbinguni na anajiuliza maswali. Je, Efraimu sio mwana wangu mpendwa?
Je, siye mtoto apendezwaye?
Je, Efraimu ama Israeli siye mtoto apendezaye?
Maana kila nisemapo neno juu yake ningali kumbuka sana, kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake.
Maana kila nisemapo neno juu yake, every time I speak the word to him to judge him or to punish him, Kila wakati ninapofanya hivyo, ningali nikimkumbuka sana, bado sijaweza kutengana na yeye kwa sababu ya upendo wangu mwingi kwake. Hata kama ninamwadhibu kwa ajili ya makosa na dhambi zake, ninaposikia akijiombolezea na akijililia, moyo wangu nikiwa Mungu unaguzwa, ningali nikimkumbuka sana.
Bila shaka nitamrehemu, asema Bwana.
Kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake, bila shaka nitamrehemu, asema Bwana. Yaani Mungu hatulii tunapopitia mashida, tunapopitia katika dhiki na kilio na machozi na maisha ya majuto na masikitiko na maombolezo, haifurahishi Mungu. Bado anasumbuka akiwa mahali yupo, kulingana na maandiko haya matakatifu, Jeremia 31 verse 20. Na anasema ya kwamba kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake, bila shaka nitamrehemu, asema Bwana. Mpaka Mungu anachukua uamuzi, anasema nitamrehemu. Kurehemu ni kuhurumia. Mungu yeye ndiye alikuwa amemwadhibu, lakini alipokuwa anapita pale akaona vile taifa linaomboleza, linajililia, wakaonekana kana ni kwamba watu wasio na baba, na Mungu akawakumbuka tena na akasema nitawarehemu. Moyo wa Mungu unaguzwa hata unapojikuta mashakani, unapojikuta katika shida. Don't walk away from God arrogantly. Usitoroke useme the God now is through with you. No, come back to God. Mrudie Mungu. Biblia inasema kwamba though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Ijapokuwa ninapita kwenye bonde la mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Mungu ni pamoja nami. Bonde la mauti ni mahali pa kutisha. Bonde la mauti ni mahali ambapo unakaa ukishtuka. Lakini Daudi anasema sitaogopa mabaya. Daudi kuna vile alimjua Mungu.
Kuna vile alijua moyo wa Mungu na akajua Mungu hawezi kutuacha, na akasema ya kwamba hatimaye baada ya kupitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, oh Bwana, utaniandalia meza machoni pa watesi wangu, na nitakula, nitakunywa, nitarukaruka kama kurungu, na nitafurahia, nitashangilia, kwa maana utakuwa umeniandalia meza. Ndiyo, moyo wa Mungu unaweza guzwa na mwanadamu. Ndiyo, unaweza pata njia ya kukufikisha mpaka kwenye moyo wa Mungu kulingana ni maisha yapi unayoyanena. Biblia inasema kwamba katika Hosea 11, tuone Hosea 11 kuanzia mstari wa 4, mstari wa 4 na wa 8, hiyo miwili, wa 4 na wa 8. Naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo, nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Biblia inasema hatarudi tena nchi ya Misri, bali huyo Mwashuri atakuwa mfalme wake, kwa sababu walikataa kurejea. Na upanga utaiangukia miji yake, utayaharibu makomeo yake na kuyala, kwa sababu ya mashauri yao wenyewe. Na watu wangu wamejipinda kuniacha, ingawa wawaita kwenda kwake aliye juu, hawana hata mmoja atakayemtukuza. Mstari wa 8, niwezeje kukuacha Efraimu? Niwezeje kukuponya Israeli? Niwezeje kukufanya kama Adma? Niwezeje kukuweka kama Seboimu? Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu zimewaka moto. Hey. Yaani Mungu anajiuliza, nitawezaje kukuacha wewe Efraimu? Niwezeje kukuponya Israeli? Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu zimewaka moto. Yaani Mungu ni Mungu ambaye anaguzwa anaposikia kilio cha watu wake, anaposikia watu wake wakimwitia, anasema call unto me and I will answer you, niitieni nami nitawaitika na nitawaonyesheni mambo makubwa mazito magumu msiyoyajua. Bado Bwana anatamani kutusaidia na kuweza kutuinua na atuweke mahali ambapo adui hawezi kutupata. Wakati mwingine tuliosoma juu ya Jona 3 na mstari wa 10, na tunaona vile Jona alitumwa akahubiri toba, na alipo kwanza akakataa akatoroka, lakini Mungu alimshurutisha, akamezwa na nyangumi, akatapikwa kwenye alikuwa ameitwa. Na hebu nikwambie, alipopelekea mfalme ujumbe, mfalme aliposikia ujumbe huo, mfalme alishtuka, na mfalme akaitisha maombi ya kufunga na kuomba, na hata akaagiza hata mifugo, ng'ombe na mbuzi na ndama na kondoo na hata ngamia na hata punda, hata hizo hazitakula siku 3 pamoja na wanadamu wote. Na walipofanya hivyo, Mungu aliguzwa na toba hiyo, yaani taifa lote likamgeukia Mungu, likamrudia Mungu, na Bwana akaguzwa na tendo hilo, na Mungu akawasamehe, akawaondolea hukumu, akawaachia huruma na akawarehemu. Ndiyo, Mungu anaguzika. Mungu anaguzika. Katika 2 Chronicles 7:14 nasema, if my people, those who are called by my name. Mungu anasema, if my people, those who are called by my name shall humble themselves and pray and turn from their wicked ways, I will hear them from heaven. I will forgive their sins. I will heal their land. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, mimi nikiwa Mungu wao nitawasikia toka mbinguni. Nitawasikia toka mbinguni. Nitawasamehe dhambi zao na nitaponya nchi yao. Mungu ni Mungu anaguzika. Unapojikuta mashakani, usitoroke, usimkimbie Mungu. Rudi kwake, mlilie Nena naye kama mtoto. Yeye ni baba wetu. Yeye ndiye aliyetuzaa. Kwanza yeye ndiye aliyetuumba akatuleta dunia hii. Akatuumba ndani ya mimba ya mama zetu. Kisha akaleta ukombozi, redemption. Sisi tu wa Mungu mara mbili. Kwanza kwa kuumbwa, pili kwa redemption ambao ni ukombozi. Akamtoa Yesu kondoo wa machinjo kwenye madhabahu ya msalaba, afe kifo ambacho si chake, kifo ambacho kilikuwa chetu. Mwana wa Mungu aadhibiwe kwa thawabu ambayo haikuwa yake, ilikuwa yetu. Aadhibiwe kwa makosa ambayo ilikuwa yetu, achukue makosa yetu, ateseke na makosa yetu, achukue magonjwa na maradhi yetu, ili tuokolewe, ili tusamehewe. Jameni, kuna msamaha katika Bwana. Ulimwengu wote wapaswa kujua kuna msamaha ndani ya Bwana. Kuna upendo wa kipekee ndani ya Mungu wetu. Ni Mungu wa rehema na huruma tele. Usitoroke, usimkimbie, njoo kwake. Tunao ushuhuda wa Mungu. Soma maandiko matakatifu, tunaona shuhuda za Mungu makubwa aliyotenda. Walipokuwa wanapelekana na Israeli, makubwa aliyoyafanya. Hata alipofungua bahari Shamu, hey, bahari kubwa ikafunguka, ukawa na njia, wana wa Israeli wakavuka wakitoka Misri wakielekea Kanani. Katika mto wa Yordani, Bwana alibidi tena kwa ajili ya upendo huo afungulie watu wake njia, na Yordani ikapita. Wale makuhani ambao walikuwa wamebeba sanduku la agano kwenye bega, walipokanyaga maji ya Yordani vile Mungu alikuwa amesema, Yordani ikafunguka na wakavuka. Kwa maana Mungu anapenda watu wake, anawashughulikia watu wake. Biblia inasema ya kwamba katika jangwa aliwalisha chakula cha malaika kiliitwa mana. Walikuwa wanaamka asubuhi wanaenda kukiokota, hawajui kimepikiwa wapi, lakini kimemwagwa kwa miaka nyingi. Kila asubuhi waliokota chakula hicho chaitwa mana. Jameni, Mungu ana uwezo wa kutudumisha na kukutana mahitaji yetu yote. Tusitoroke kwake, tusimkimbie, turudi kwake, tumnyenyekee, tutafute uso wake. Amesema nitafuteni maadamu nipatikanapo. Yes, anasema kuna wakati unakuja hatutampata. Huu ndio wakati wa kumwitia. Katika jangwa kule jangwani, Bwana aliwashughulikia. Usiku aliwapa nguzo ya moto, kwa maana ilikuwa jangwa, na jangwa usiku lina baridi. Kile walihitaji usiku ni moto, na Mungu akaleta moto usiku, na wakaenjoy joto hilo. Na mchana, kwa sababu desert ama jangwa, mchana ni joto nyingi, Bwana akaleta wingu kila mchana. Wingu lilikuwa linatanda juu ya Israeli, taifa lote, sio nyumba moja, taifa lote. Bwana akalifunika mchana kwa wingu. Na wingu likija mchana wakati ni jangwa na kuna jua kali, wingu lina drop temperature, wanakaa comfortably mchana, kwa ajili Mungu huyu ni Mungu wao na ni Bwana wao, ni kimbilio lao, ni mwokozi wao. Na huyu Bwana wetu yuko hivyo jameni, anaguzika, anatushughulikia wakati tumelala. Maandiko yasema yeye hutuandalia chakula wakati tupo tu usingizini, hata kabla hujaamka. Ukiamka utaamka na kuanza kula kile chakula ambacho alituandalia. Huyu Mungu ni wa ajabu, ni wa kipekee. Glory be to God. Kwa hivyo tunapotubia dhambi zetu jameni, Bwana anaguzika. Jambo la pili ni yule kuvunjika mioyo, brokenness of heart. Tunaposoma Zaburi 51:17, Psalms 51:17.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
The sacrifice of God are a broken spirit,
moyo uliovunjika na kubondeka,
a broken and a contrite heart.
E Mungu hata udharau.
God will not despise it. Hallelujah. God will not despise a broken and contrite heart. Moyo ulio wa kubondeka, moyo ulio wa kuvunjika, Bwana hataacha huyo mtu, hatajificha uso wake, atajifanya uso wake utakumulikia wewe. Mungu anaweza guzika kwa njia hiyo ya kutubu.
Na kwa njia ya kukaa na mioyo iliyovunjika, sio kiburi, sio kujiinua, sio kujiona, la. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ni kuhusu tunaposoma Acts 15:26. Acts 15:26, Matendo ya Mitume 15:26. Inaongea juu ya men that hazarded their lives for the name of the Lord.
Watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Biblia inaongea juu ya watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa ni watu ambao wanaguza moyo wa Mungu sana. Watu kina Paul, wale wafuasi wa zamani kina James, yani walipoenda katika mataifa mapya mapya, mahali injili haikuwa imehubiriwa, waliguza Mungu, na maandiko inawaita men who hazarded their lives for the name of our Lord Jesus Christ. Men and women who risked their lives and they put their lives in jeopardy because of the Lord Jesus Christ, kwa sababu ya injili. Jamani, unapojitoa hata kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo, Mungu hatakusahau. Bwana atakupa nafasi special ndani ya moyo wake. Glory be to God. Hakuwaacha hawa wapendwa, hata wakati walikuwa wameshikwa na wanawekwa gerezani, walipomwimbia Bwana na kumsifu wakiwa kule, malaika walitumiwa malaika wa Mungu na gereza likafunguliwa na wakatoka huru. Kwa maana kila mmoja ambaye amejitolea kwa Mungu kiwango hichi, ya kwamba anahatarisha maisha yake kwa ajili ya upendo alio nao kwa Yesu na kwa ajili ya upendo na mzigo wa kanisa la Bwana na hata injili ya Yesu, Bwana hupendezwa sana na watu kama hawa. Kwa hivyo kuna njia yetu wanadamu ya kuingia ndani ya moyo wa Bwana na kugusa moyo wa Bwana na kusababisha Mungu aweze kutufanyia mambo makubwa. Glory be to God. Biblia inasema katika Mathayo 27:19. Mathayo 27:19.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Alikuwa ameteswa. Bwana asifiwe. Huyu ni mke wa Pilato. Mke wa Pilato alikuwa anaambia mume wake, Pilato, unapoketi kwenye kiti cha kuhukumu, hebu rudi hapo.
Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki.
Jichunge sana yale ambayo utaamua kuhusu huyu mtu mwenye haki. Ni katika mahakama wakati Yesu anahukumiwa, na mke wa Pilato hakulala usiku huo. Bwana alimtokea na kumuonekania na kumuonyesha Yesu alikuwa mwenye haki, hakuwa na hatia. Na yeye asubuhi akamwambia mume wake, have nothing to do with that righteous man. Glory be to God. Have nothing to do with that just man, for I have suffered many things this day in a dream because of him. Kwa hivyo upendo wa Mungu jameni, ule anatupenda nao ni upendo mwingi na mkuu. Huyu mama hakulala the whole night, kwa sababu Mungu alitaka wajue huyu mtu dhamani yake ilikuwa gani. Sio mtu wa kawaida. Huyu ni mwokozi wa ulimwengu. Huyu ni mkombozi wa ulimwengu. Na mashtaka ya Wayahudi yalikuwa mashtaka ya uongo. Jameni, Mungu akajifunua kwa huyu mama, na huyu mama akamuonya mume wake. Na basi yeye Pilato, yeye akaoga mikono. Akaoga mikono akaambia Wayahudi, nyinyi sasa ni shauri yenu, mimi nimeoga mikono yangu. Na hakuwa anataka kuwa na hatia. Jameni, tunaweza guza moyo wa Mungu, na Mungu wetu ni upendo. Anahusika nasi, anatushughulikia na anataka kutuinua na kutuleta mahali panafaa Tukaishi maisha ambayo yanafaa. Mungu awabariki. Tuonane tena katika kipindi kijacho. God bless you.